Habari gani mwanafamilia wa Tujaz Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa habari zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, vita ya wazazi imeweza kutokea kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo baada ya waandishi wa habari kuwa wamemuuliza Mose Iyobo kwamba bana, wewe inaonekana unapokutana na mtoto wako ambaye ni Kuki huwa ni kumchezesha tu mambo ya makomasava vitu kama hivyo, lakini pale ambapo akiwa kwa mwanadada Aunty Ezekiel ambaye ni mamake mzazi, huwa anajitahidi kumletea vizawadi mpaka anamnunulia gari, na kuna gari ambayo aliweza kumnunulia. Sasa wewe vipi? Wewe inakuwaje kwa yule mtoto? Hatuoni ukifanya mapikapika kumletea mazawadi ambayo labda kidogo anaweza kumfurahisha mtoto. Lakini jibu lilotoka kwa Mose Iyobo ndo likapelekea Aunty Ezekiel akamwambia, akamjibu kitu kingine pia. Yeye alichokisema Mose Iyobo alisema kwamba siku zote baba anahakikisha anampatia mtoto wake furaha. Yaani yeye kitu kikubwa ambacho anapambana kukifanya kwa mtoto wake ni kumpatia furaha. Yaani mtoto awe na furaha siku zote na sio mambo ya magari, kwa sababu magari yanaharibika bana. Halafu akasema kwamba lile gari hana uhakika kama vile Kuki lile gari huwa analipanda. Anachokisha yeye ni kumpatia mtoto wake upendo na furaha ya kutosha, na hana uhakika lile gari ambalo Aunty Ezekiel alisema kwamba amemchukulia gari kama kweli Kuki huwa anapanda gari lile. Sasa baada ya kuwa amesema kauli ile bana, Aunty Ezekiel akawa ameiona ile interview na akaja akacomment kwa kusema kwamba acha maneno maneno, wewe hudumia mtoto, upendo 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 ma dash dash, anakula upendo huyu mtoto. Kwa manake anamwambia kwamba wewe inaonekana mwamba hata huduma siku hizi ni kama vile anafeli, kwamba yeye anachohakikisha ni upendo tu kwa mtoto wake. Sasa Aunty Ezekiel anamwambia kwamba acha maneno wewe, hudumia mtoto. Kwa mwamba licha ya kuonekana kuwa ni densa mkubwa, densa wa Diamond Platnumz, lakini yeye kumbe kuhudumia mtoto ni changamoto, kwamba unaposema upendo upendo, mtoto atakula upendo. Acha hizo mambo. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo mwanadada Aunty Ezekiel, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Comment za watu zimekuwa ni nyingi, sio poa. Huyu hapa akaja sema kwamba wewe unasoma hii comment, Mwenyezi Mungu akubariki, kwa kwamba hata kumfundisha mtoto kucheza kwa masava ni upendo. Mungu akupi kila kitu au mnataka yeye apakwe bridge. Wasema ikifika tu mwanamke anakutukana makalio, wewe mwenyewe umeruhusu hiyo hatua. Kikweli inaumiza sana. Jitu linakupa mimba halafu kumlea mtoto halitaki. Yaani mnataka mtoto kwenye matukio utadhani unampeleka maonyesho ya kumbukumbu za hazina za kale. Umpe mtoto atoke naye akamzurulishe we, halafu anajisifia kama jinga vile. Yaani kuna mjitu inakela kweli kweli. Mtoto inatakiwa apewe huduma na sio kuzurura naye. Baba wanakuaga wengi, mama ndio huwa ni mmoja tu. Wasema sio kila mwanamke wa kuzaa naye, tuulizeni sisi, sio kila mwanamke ni mama. Kiapo cha damu ila audio jamani. Sema anti anajuta sana kuzaa na Mose Iyobo, yaani anajuta kweli kweli. Wasema jamaa ukimwangalia kwa mbali, ukimwangalia Mose Iyobo kwa mbali unaweza jua ni Idi Amin, jitu katili, ila akiongea sasa jamani, sauti ya kichumba kweli kweli. Kwa sababu bora hata huyu anampa furaha, wengine hakuna kuhudumia, hakuna furaha. Sasa bora hata huyu anakutana na mtoto wake. Kwa sababu kwamba acha uongo duniani, hata wababa 10 kwa mtoto mmoja inawezekana. Mshukuru anti, wewe mama mmoja tu na mama habadiliki. Nachukia sana mbaba ambaye halei mtoto wake. Unadhani mtoto atakula nini? Atakula upendo? Kikweli mimi nachukia sana. Napitia situation kama hiyo hiyo ya Aunty Ezekiel, mwanaume nilozaa naye hata hajali chochote. Yaani naumia moyoni, sio poa. Hivi anaongeaje huyu? Au ni mimi simu yangu imekuwa mbovu? Mwanaume mwenye sauti nyololo wanajiamini sana. Nimelia sana kwa kweli leo. Watu wana mambo kweli kweli. Huyu anasema kwamba jamani, huyu mwamba huyu ana shida. Mose baba ni mpuzi sana. Kumekucha kutoana akili tu. Anasema lo, baba analopoka tu huyu.
Wasema una hakika gani kama ni wa kwako? Mama ndo huwa ni moja tu, lakini mababa huwa ni wengi sana. Ila maisha bana, kwa nini unafikia hatua ya kutukanana kiasi hiki? Kwa nini msiachane tu vizuri? Kwa sababu mwanaume wa hivi angalia sana kuitwa baba sio mchezo. Tafuta pesa kijana. Watu wa hivi I say sio poa. Nimempenda Mashalavu alivyocheka baada ya kusikia baba anamchezesha Komasava. Wasi kwamba msipende kukaa siti za dirishani jamani. Wasema kwamba upendo namba moja ukiambatana na matunzo, kwa maana huwezi mpenda mtu asiyeshiba, si atakufa jamani. So wapo sahihi wote. Zamani nilikuwa mtoto anakuwa na mama wengi, ila siku hizi mtoto anakuwa na baba wengi. Ni mabadiliko tu ya kisayansi na teknolojia. Wasi kwamba hasa mtoto atakupenda sana, but trust me, as long as ni wa kike, akikuwa amsahau huyo, atajua uchungu anaopata mamake kumhangaikia mtoto wake peke yake. It's so sad. I see a man like me ex, I see a man like my ex dad. Kiukweli naumia. Wanaume wa hivi ambao hawasaidii watoto wanakera sana, wananiumiza mno. Yaani mimi sipendi, siwapendi kabisa wanaume ambao wanakimbia majukumu yao. Mapenzi hayaposhi, mapenzi hayaposhi, hayasomeshi. Se huyu alichokiandika kwa kweli sio Kiswahili hiki, itakuwa ni Kikenya. Na nikaona Tosi ana sapoti kwa kichwa. Wasema kwamba Moze kaenda bila gadi, mama kagawa wastani kwa idadi. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tukiesa Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi andikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa ambazo tunakusogezea kila wakati. Baki nasi kwa info nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to